Jikuta kiungo kimoja kimeniondokea, mimi nikajua kuwa mwisho wa mambo yote imefika, wala sifai. Nikaona dunia imenitupa, nikaona dunia imenidharau, nikajidharau mwenyewe, nikajua sasa mimi sifai tena. Niliwanung'unikia wote waliohusika kwa haya mambo, roho ya kisasi ikaja juu yangu, nikajua sasa na mimi nitalipa kisasi. Kumbe kunaye Mungu, Mungu wa visasi. Akaniambia, Solomoni, nina mpango na wewe, lazima piga hatua, kuwasamehe kwanza. Oh, nikabishana na Mungu, wote walionitendea mabaya, mimi siwezi wasamehe moyoni mwangu. Bwana kaniambia, wataka nitumike na wewe, nina ahadi nzuri na wewe kuhusu dunia hii. Ukitaka nitumike na wewe, uachilie wote uliowaweka moyoni mwako. Nikapiga hatua, nikawasamehe wote walionikosea. Bwana katumika na mimi, oh. Nimewasamehe wote, nimewasamehe wote, nimewasamehe kutoka moyoni mwangu. Nasikia niko huru, nimewachilia wote, nimewachilia, mimi niko huru, Yesu kutoka moyoni mwangu.
Nimewachilia wote walionikosea.
Asante Baba yangu, nimewasamehe wote, nimewasamehe wote,
Kutoka moyoni.
nimeachilia, nimeachilia wote, nimewachilia kama chombo kutoka moyoni mwako.
Nimewachilia
Tumekunywa damu, damu ya Yesu, tumekula na mwili wa Yesu.
sio rahisi kuwa na mwili wa Yesu.
Mwili wa Yesu ni msamaha. Tujikane wenyewe. Mara nyingi tumeonekana wajinga duniani, dunia imeshindwa kutuelewa Wakristo. Umetendewa mabaya, lakini neno linasema kubali, nenda ukaombe msamaha.
Samehe. Ndio.
Kikawaida ya dunia, ukinitendea mabaya lazima ieleweke. Lakini kwetu sisi Wakristo, ukinitendea mabaya, mimi lazima nikusamehe, sababu nisipokusamehe, Baba yetu wa mbinguni na yeye hawezi nisamehe.
Hawezi akanisamehe.
Haijalishi unapitia nini, kama wewe umeokoka, wasamehe waliokukosea.
Sana sana leo. Yo.
Oh, hey, usifanye moyo wako jela kuwafungia watu, amua leo waondoe, ili Mungu wetu akubariki.
Ndani ya moyo wasamehe.
Samehe jirani yako, Mungu na yeye atakusamehe.
Baraka zinatokea katika msamaha. Nimewasamehe wote, nimewasamehe wote, nimewasamehe kutoka moyoni mwako.
Nimewasamehe wote, kwa kweli nimewachilia walionikosea mimi, moyo wangu umekuwa safi, na wewe samehe yule aliyekunyang'anya mume, samehe wewe kutoka moyoni mwangu, uachie yule aliyekula hela yako, deni ameshindwa lipa, msamehe na yeye.
Wachilia. Nimewachilia wote, nimewasamehe nimewasamehe wote, nimewasamehe wote, nimewasamehe moyoni. Nimewasamehe wote, nimewasamehe wote, nimewasamehe. Sio rahisi.
Ni vigumu jamani, mara nyingi kuna mambo ambayo tunayapitia.
Vigumu.
Mwenzako mwanadamu anakupitisha kwa mambo mazito, lakini unakosa ufanyeje? Ashukuru wa Mungu sababu neno la Mungu linasema tusamehe tu, na tumevaa mwili wa Yesu, tumekunywa damu ya Yesu. Kumbuka msalabani Yesu aliwaponya watu, viwete wakatembea, mabubu wakaongea, akawalisha watu zaidi ya 5,000, lakini wale watu ndio walimweka msalabani. Mwisho msalabani kasema, Baba uwasamehe, uwasamehe. Kumbuka Stefano
Ndani ya moyo. Nimewasamehe wote, nimewasamehe wote, nimewasamehe kutoka moyoni mwako. Wasamehe wote, nimewasamehe kutoka moyoni mwako.
Nimewachilia wote, nimewachilia wote, nimewachilia wote kutoka moyoni mwangu.
Samehe, wachilia. Kizazi ni cha Mungu, si chako. Haleluya. Nimewasamehe wote, nimewasamehe kutoka moyoni. Nimewasamehe, nimewachilia wote, nimewachilia kutoka. Dunia ni ya Mungu, Kenya ni ya Mungu, sisi pia ni watu wa Mungu. Achilie chochote ambacho kilichokuwa katika moyo, kila ambacho umepitia, kiachilie, achilia tu, achilia, maana ni Mungu wa vizazi. Unajua wamekosa, unajua wamekufanyia mambo ambayo si ya kawaida, wamefanya machozi yamemwagika katika machoni mwako. Achilia tu ili Mungu akapata kushughulika na wewe. Haleluya. Wimbo ambao ni wa Solomon Mkubwa niliweka hali ya marafiki, hali ya familia, hali ya marafiki, familia, yaani watu ambao wamekuzunguka karibu katika plot wapi, imekuwa machungu ndani ya maisha yetu. Ndio maana niliposti ya wimbo ya Solomon Mkubwa. Ukisikia ushuhuda wa Solomon Mkubwa utajua ya kwamba Mungu ako na makusudi kwa ajili ya maisha yako. Tunajua tumekosewa, tumetendewa mambo machungu, machungu yamekaa ndani ya mioyo. Unapofikiria yale ambayo umepitia ama yale ambayo umefanyiwa, inakaa kitonda ndani ya moyo wako. Lakini unapoitanisha kutoka juu mbinguni, Mungu akapata kukuponya. Hata wale ambao wamefia wakati wa sasa, tuna wale ambao wamekufa katika maandamano, kuna wale ambao wameuliwa. Familia zinapitia machungu, machungu mengi sana. Mioyo zimejaa na machungu, na mioyo zetu zikikaa na machungu zinataka kulipisha kisasi. Lazima nilipishe kisasi, maana alinitendea. Lazima nikafanya, maana alinifanyia. Inakuwa machungu ndani ya mioyo yetu. Ndio maana unaona nilipotazama yale ambayo ilitendeka katika Wednesday, yale ambayo ilitendeka baada ya Wednesday, yale ambayo watu wanapitia machungu kama nchi ya Kenya, yale ambayo wamepitia, yale ambayo wanaendelea kupitia, yale ambayo inaongezeka kupitia. Watu wako na machungu ndani yao, na machungu haya ndio unaona wanarudisha kufanya maandamano. Sio maandamano, lakini wanarudisha machungu ambayo imekuwa ndani yao kwa muda. Ndio unaona yanatokea kufanya mambo ambayo si ya kawaida, machungu ambayo imekaa ndani yao. Alinitendea, alifanya hivi, akatenda hivi. Ukisikia ushuhuda wa Solomon Mkubwa jinsi anavyoeleza, ameimba wimbo umefuatana na hali ambayo aliyoipitia akiwa mtoto mdogo. Alizaliwa na mikono miwili, lakini ilifika wakati kila ambacho alitendewa katika pahali ambapo alikuwa anakaa katika kijiji. Hiyo ni ushuhuda wake, uko katika YouTube ukimfuatilia nyimbo zake na ukifuatilia ushuhuda wake utaelewa, utajua ni nini anayosema. Nimeona machungu mengi katika online, maana haya machungu inapoendelea kukua machungu, inapoendelea kukua ndani ya Wakenya, inalipisha vizazi ambazo tunaona damu inamwagika. Na kuna wakati kuna jambo ambalo mchungaji alisema jana katika online, katika service ya deliverance. Wale ambao wanasema hakuna deliverance, mkifuatilia mchungaji mtajua deliverance ni nini. Kuna wachungaji wale wanafanya deliverance, watakuelezea kwa undani kwa nini service ya deliverance iko. Na wacha niseme hivi, wacha niseme kwa ajili ya machungu ambayo watu wa Kenya wanapitia ndani.
Yale mambo tunaona online ni machungu ambayo wanapitia ndani. Nimeona katika TikTok vijana wetu, Mungu aturehemu. Kila ambacho kinaendelea, kila ambacho mchungaji alinena jana, wingu la mauti, wingu la hasira, na hilo wingu sio liko juu ya hao watoto ama juu ya polisi. Wingu hili limetumwa ili likapata kumaliza kizazi, kizazi ambacho tunaona kutoka miaka 1918 hadi 40. Unaona vijana jinsi ambavyo wanavyohuliwa. Na sisi kama Wakristo tuweka makoti chini ili tukapata kucancel wingu ambalo ni la mauti, la kuwa vijana ambao watakuwa leaders wa kesho. Tusipoomba tukapata kucancel hili wingu ambalo ni la mauti, ambalo ni la kulipisha kisasa. Vijana wengi walikuwa wameeneza TikTok, wametoa picha, wameweka katika memory, wanasema walizaliwa siku fulani hii na watazikwa siku ya Wednesday 25, ndio siku yao ya kukufa. Na wengi walivyosema hivyo, wengi walikufa. Maana ni tamko ambalo wametoa, hata picha. Msione ni vitu za kawaida, si za kawaida. Hili ni wingu ambalo linataka kumaliza vijana mapema. Maana mimi sijawahi ona mtoto anachukua picha, ana print kifo yake na ako hai, ameweka picha na anatangaza kifo yake itakuwa tarehe 25. Na wengi wao walienda na hiyo jinsi walivyosema, walienda na kifo, maana wanatembea katika anga la mauti, wanatangaza anga la mauti wenyewe, na wanasema walizaliwa hivi na watakufa hii siku. Picha mingi sana ukiingia TikTok, ni machozi mengi kwa vijana ambao wako na maisha marefu, wanakatisha maisha. Wanasema wanaenda mbinguni. Wanaenda mbinguni wapi? Hakuna mbingu ambayo iko na maandamano. Hakuna mbingu ambayo unaweza kuona unachukua mawe unarushia polisi upata kwenda mbinguni. Unaenda wapi? Ni wapi unaenda? Hakuna mtu anaenda mbinguni kwa fucho. Ametoka kwa kupigana anasema anaenda mbinguni. Unaenda wapi? Hata pahali unakufa, wale ambao wamekufa wakipigana, pahali wameenda hakuna usalama. Mtu asikutanganye unapokufa maisha unaisha, yani inakuanga mwisho. Hapana. Ukikufa sio mwisho, maana kuna siku utafufuka. Na kila ambacho ulichokitenda hapa chini ya jua, kila ambacho ulitenda, kama ulikufa kwa mauaji, hakuna pahali unaenda kama mbinguni. Hakuna pahali unaenda kama mbinguni. Tunawasihi vijana wetu, tunawasihi vijana wetu wale ambao mmetoa picha mnasema mnaenda, enda kanisani ukapata kuombewa hiyo anga ambayo umeitisha la kifo. Maana kama haukukufia katika maandamano, unaweza kukufia kifo ingine pahali pengine ambayo si ya kawaida. Maana umeshatangaza kifo juu yako, na hiyo roho ya kifo itakuandama popote ambapo utakapoenda. Hautakufia kama hukukufia katika maandamano. Hakikisha utafuta kanisa. Leo tuko na kesha, kucha kesha katika Mountain of Deliverance Church, wakuwekelee mikono wakapata kutoa hiyo roho ya kifo juu yako, maana itakuandama popote ambapo utakapoenda. Itahakikisha umetoka katika ulimwengu huu, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umetamuka ukasema, ulimi uko na nguvu, umesema nilizaliwa hivi na ninakufa siku fulani. Hata kama hukukufa katika maandamano, tafuta kanisa ili ukapata kuwekelewa mikono, ukapata kuombewa, mchungaji akapata kutoa hiyo roho ya kifo juu yako. Maana anga ambayo umetangaza, umetangaza kila pahali. Umesema ya kwamba ninaenda kukufa katika maandamano. Na ujue ni roho. Hiyo ni roho ya kifo. Sio kusema tu nilienda si kukufa na nilikuwa nimetangaza kifo yangu. Kifo bado inakuandama. Unaweza kukufa anytime. Unaweza kutoka na kitu kitendeke chochote na ukufe. Maana wewe mwenyewe umeshatoa picha ya mazishi na ukatangaza mazishi yako jinsi ambavyo itakuwa. Na wapendwa wazazi, Watoto hawawezi wakafika lengo la kuannounce vifo zao. Kama tuko tuombee watoto pali wako, hata kama wako mashuleni, tuwaombee. Ombea kama uko na manguo zake zao nyumbani kwako, lilia Mungu kwa ajili ya hizi manguo. Tafuta sadaka uweke katika madhabahu, ukapata kuitanisha haya majina ya watoto wako, ukapata kuwaitanisha, Mungu akawaokoa pahali wako. Maana hata hao hawajui ni nini kinatendeka katika nchi ya Kenya. Na tunaomba na tunaendelea kuomba ili Mungu akapata kuokoa nchi ya Kenya, akapata kuokoa vijana. Maana vijana ndio wanatumika kwa wingi. Vijana ndio roho ya kifo imeingia ndani. Na tukiwapoteza jinsi ambavyo tumepoteza wakati wa sasa, ni nani atakuwa leaders wa kesho? Maana machozi imejaa katika manyumba. Kutoka siku ya maandamano kuna machozi, kuna roho ya vizazi. Jinsi unavyosikia Solomon akisema ya kwamba alipotendewa jambo hii, roho iliingia ndani yake ya kizazi, nataka kulipisha kizazi. Ndivyo tunaona wakati wa sasa. Mtu anapouliwa, tunaona roho inainuka katika roho ya vizazi juu ya vijana wengi, na vijana wamejaa na roho ya vizazi ndani. Kuna picha tuliona polisi ambayo ni wachinzi ambaye ako na miaka kama ya vijana wanarandaranda kwa barabara wakisema ya kwamba wanataka justice. Tuliona wameshika polisi wakamlazimisha, maana hakuna kitu ambacho polisi angefanya, alikuwa mmoja. Wakamlazimisha kuimba wimbo, na alifuata amri ili kuokoa maisha yake. Na kanisa tusipoenenda kwa maombi, maana kuna kanisa zingine wachungaji ambao wamejaa kiburi, wanasema hawawezi wakaombea nchi. Hao ndio wanatuma vijana katika barabarani. Wakiwatuma barabarani, vijana hawana silaha, vijana wako na manguo, hawana popote pa kukimbilia. Hao wako na magari, wanaingia wakiona kimeumana, wanaingia kwa magari, wanarudi nyumbani. Fikiria mtoto wa mtu ambaye umemwambia tuende barabarani, unamuacha. Akiuliwa damu inamwakika. Na hiyo damu inapomwakika katika mchanga inaitanisha. Inapoitanisha ndio unaona adoption na mauaji imekuwa nyingi. Wengi tunaweza kusema ni serikali inafanya. Wewe ni security. Wewe ni mlinzi wa ndugu yako. Wewe ni mlinzi wa dada yako. Wewe ni mlinzi wa mama yako. Tumekuwa askari sisi wenyewe, tukapata kulinda. Ukikosa mwingine, tafuta ako wapi. Ukikosa ndugu yako muulize, ukimkosa katika plot, tafuta ako wapi, maana wewe ndio mlinzi wake. Tutakuwa walinzi sisi wenyewe, kulinda dada yako, kulinda ndugu yako. Maana ukiingia online ni vizazi, tunataka kulipisha kizazi. Na tunapoenenda kulipisha kizazi ndio tunaua wengine, wengi wanakufa. Wengi wanakufa. Walianza maandamano ya amani, kufika saa 6, saa 7, anga la mauti, anga la vita zikaingia ndani ya vijana. Na ukiona anga la vita likiingia ndani ya vijana, ni fujo na mawe, unaona panga, unaona rungu, unaona. Mungu atusaidie. Na ni sisi ambao Wakristo tutakaposimama tukapata kutangaza amani ya Yesu Kristo. Tutakaposimama tukapata kuitanisha juu mbinguni, Mungu akapata kuokoa kizazi hiki ambacho tunaishi wakati wa sasa. Usiseme ni chienzi. Chienzi Mungu anaweza kuwaokoa. Kuna kijana ambaye nimeweka video yake hapa juzi juzi, nilimpata TikTok, akasema ya kwamba tumejaribu kila aina yoyote kujitetea ama kuleta malalamishi yetu kwenye serikali. Time ambayo tunainuka tukienda ndio tunakufa zaidi. Tunapoondoka tukisema ya kwamba tunataka kitu fulani, ndio tunaongezea vifo. Kitu ambacho nilifurahia, alisema ya kwamba tukianza kutoka na Biblia, Tukapata kutangaza, tukapata kuitanisha kutoka juu, tukipata kuimba nyimbo za Mungu, tukipata kuworship na kuomba na kuanguka chini, tukiitanisha mbingu, Mungu anaweza kufanya jambo. Nikasema kama huyu ni Gen Z anaweza kusema wacha ni post. Gen Z wengine wanaweza kuona waone ya kwamba tumepoteza wengi katika njia hii ya kusema tunataka tukapata kusikika, tukapata kupewa kazi. Tunajua tuna upungufu wa kazi. Gen Z ni wengi tunapoangalia, unapoingia michini, Gen Z ni wengi. Na tukisema president awapatia kazi, kazi hawatapata wote, maana vijana ni wengi, ni wengi sana. Wewe ambao unayejua, mimi ninayejua, okoa kijana ambaye unaona usimsupport akiweka picha yake akisema mazishi yangu nilizaliwa siku fulani na mazishi yangu ni siku fulani. Usimsupport kucomment kusema ya kwamba afadhali tukufe tukitafuta justice. Usikomendi hapo. Tafuta njia ya kumsaidia huyo kijana na kuokoa maisha yake, maana hiyo roho ya kifo ametoa picha itamwandama hadi atakufa kifo ambacho si ya kawaida. Anaweza kukufa si kwa maandamano, lakini kifo itamwandama, maana ameshatangaza mimi ninaenda kukufa. Hii ndio kitu ambayo imenipeleka, imenileta online. Mimi uko online live on Tuesday. Hii kitu imeniumiza nikaingia online ili nikapata kuambia kuwa mlinzi wa ndugu yako, wa dada yako, wa mama yako, kuwa mlinzi. Angalia pahali ambapo anaenda, pahali ambapo ana step, kuwa mlinzi. Muombee. Tafuta neno ambalo unaweza kumwambia ili akapata kusongea karibu na Mungu. Asilipisha kisasi, maana anapolipisha kisasi analipisha, anaua ama anauliwa. Ni kisasi ambacho ninasema nataka kulipisha, maana mtu fulani amekufa na mimi nataka nilipishe. Na vifo na damu nyingi itamwagika katika nchi ya Kenya. Wanahabari, Mungu atusaidie, maana wanahabari wanaenda mbele zaidi. Mungu atusaidie, ili kuna pahali ambapo unaweza kuokoa na kuna pahali ambapo unaweza kuokoa hao vijana bila kuchochea, bila kuchochea. Maana hata polisi ni wanadamu, ni wanadamu kama wewe. Ukirushiwa mawe, akigongwa, kuna mwingine nimeona amefura uso sana, amefura uso wote mpaka mdomo, macho hazioni, na ni mwanadamu. Maana anafika pahali anaporushiwa mawe, anaporushiwa chochote anachorushiwa. Ukiona wakitupa tear gas, kata, kimbia mbio, enda. Ukiona maandamano imeanza ya fujo, kimbia, tafuta kama ni pikipiki, rudi kwa nyumba. Kuna wengi tuliona wakitangaza wakisema ya kwamba kaeni ndani ya nyumba. Ukiona mchungaji akisema kama Ezekiel alisema kaeni kwa nyumba, tukaona Apostle Fred alisema kaeni ndani ya nyumba. Maana kuna vikundi zimeweka madhabahu ya vifo katika kona zote, barabara zote za Nairobi. Na ukisikia wakisema altars za vifo zimeweka katika nchi, sio maandamano. Altars zimewekwa ili kukunywa damu za wengi. Sio vifo ati polisi wameua, sio vifo vijana wametupa mawa. Kuna altars ambazo zinawekwa ili damu inahitajika. Ndio maana nimesema ukifuatilia wachungaji wa Deliverance, Mountain of Deliverance Church, utasikia ndani jinsi wanavyoeleza. Kuna altars zimewekwa. Ukisikia wakiitanisha maandamano, kuna altars vijana hawajui. Altars zimeitanishwa ili damu ikapata kumwakika, ikapata kumwakika, maana zinataka damu, zinataka uhai wa watoto vijana ili wakapata kuuliwa katika hali ya maandamano. Sio maandamano tunaona wakati wa sasa. Kama uko na dada yako, ndugu yako anasema ninaenda maandamano, amepost picha, nilizaliwa hivi, ninakufa siku ya leo. Kama uko karibu na yeye, jaribu kumuongelesha, omba na yeye, Mwelekeze pahali ambapo kuna mchungaji ama pahali kuna ibada katika kanisani. Mwelekeze hapo akaombewe, akatolewe hiyo roho ya kifo. Madhabahu ambayo imereisiwa ama imesimamishiwa katika nchi ya Kenya kupitia maandamano ni ya vifo. Msilaumu yeyote. Ni kanisa ambalo litakalo amuka likapata kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Tazama katika kitabu ya Proverbs, nimeandika kwa ufupi, zote sitasoma. Nimeandika Proverbs hapa kwa screen. Proverbs 10. Wacha nisome 12 pekee, nitarudia 11 baadaye. 12 inasema hivi: kuchukiana uondokeshe vitina, mbali kupendana usitiri makosa yote. Usitiri ni kitu, inamaanisha dhambi, inamaanisha wingi wa dhambi. Proverbs 10, na hii verse huwa na post sana kila wakati. Inasema ya kwamba Proverbs 10:12 inasema ya kwamba kuchukiana huondokesha vitina, mbali kupendana husitiri makosa yote. Husitiri, inafunika makosa. Upendo unakuja unafunika kila kitu. Unapoona mtu akipost kitu ya kuchochea, jinsi ambavyo nimeambia media mengi, media nyingi sana, Citizen na Nation huwa wanachochea sana. Na kuna wakati walipost vitu zingine nikasema media ndio inachangia kwa wingi, maana media inaenda kila pahali, inachangia kwa wingi wa kuleta uchochezi katika nchi ya Kenya. Maana inapoona kitu ina post na hiyo kitu inaenda kwa haraka sana katika kwa jina la uchochezi, na unapata vijana wametapu, wamepeleka kwa wingi sana, wanaipeleka kwa mbio. Kwanza TikTok inaenda kwa second, inaenda haraka sana. Ndio ninawasi wapendwa, ukiona kitu kama hii usiende bila kujua ndani kabisa, maana unaona Biblia inasema ya kwamba kuchukiana huondokesha vitina, mbali kupendana ustiri makosa yote. Ukisoma katika Kiingereza itakueleza kwa wingi, utaingia kwa ndani kwa Kiingereza. Hii ni Biblia yangu ya Kiswahili inaongea hivi na imeongea hivi, ni translation ya hii, maana translation ziko mingi sana. Ukisoma Biblia yako inaweza kuingisha ndani na ukapata kutafuta ufunuo hii ndani kabisa, ukapata kujua inasema nini. Maana tunapoteza wengi kwa ajili ya kulipisha kisasa, kulipisha kisasi. Tunapoteza wengi sana kulipisha katika njia ya kisasi, kulipisha katika njia ya kisasi. Tunapitia njia ya kulipisha kisasi kupitia hali kama hii. Na tunapopitia katika njia kama hii kulipisha kisasi, tunapoteza wengi. Maana tunapopoteza watu wengi katika njia ya kisasi, damu mingi inamwagika. Damu mingi inamwagika kupitia katika njia kama hii. Kupitia njia kama hii. Wapendwa, tunaomba ya kwamba, tunaomba ya kwamba, tunaomba ya kwamba, tunaomba ya kwamba wewe ulipoombea Kenya, ombea, tangaza amani ya Yesu. Kama uko na kijana ambaye ako karibu na wewe, ambaye anaposti kifo yake, tafadhali muongeleshe, muombee, muongeleshe. Na toa, muombee, unapomwombea toa roho ya kifo juu yake. Omba akapata kutoa roho ya kifo. Omba ukapata kutoa ombi la kifo juu yake ya maisha yake, na utaona Mungu akitenda mambo yaliyo makuu katika nchi yetu. Maana vijana wanapokufa, wazazi wanapaki katika upweke, wazazi wanapaki katika upweke na machozi. Na nilisema katika vitu ambayo ilipita katika Tuesday, nilisema kifo inakuwa kama mtu amekukata roho yako. Na tukitaka hao wapendwa wakapata kupona haraka, waombee, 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 washika mkono, tangaza amani ya Yesu Kristo juu yao, na utaona wakipona haraka. Ukiangalia katika hii verse nimesoma, nimeshuka 11 nikasema ya kwamba 12 ndio ninasema kuchukiana huondokesha vitina, mbali kupendana usitiri makosa.
Kusitiri makosa, wingi wa makosa unafunika na upendo wa Yesu Kristo. Unapoona mtu anataka kulipisha kisasi, maana unaona hasira mingi imeendea katika polisi. Polisi wanaposimama, unaona vijana wanaorushia mawe, wanaona hao ndio wanaua vijana. Inakuwa yani hasira imekuwa kwa wingi. Na hasira inapoinuka hivi, tunataka kulipisha kisasi, na wengi watakufa kwa kulipisha kisasi. Na wapendwa, tusipoomba, kanisa ambalo linasema haliombi, hilo kanisa limejaa mapepo, linataka kulipisha kisasi, na damu ambayo inamwakika itakuwa juu yao. Mchungaji ambaye anayeitana maombi, kimbia hapo ukapata kuomba. Ombea vijana, tukapata kuombea vijana, tukapata kuombea barabara zetu, tukapata kuombea vijana wetu, maana hatutaki wawache wazazi kama wamekaa hawana mbele wala nyuma. Wanajiuliza, nimeraise mtoto amefika miaka kama hii na anaenda ananiacha katika hali kama hii. Tuombee wale ambao wameachwa, tusianze kuwatukana katika online media imekuwa kwa wingi. Nikiendelea katika, ninarudi Proverbs 10:11 inasema ya kwamba kinywa cha mwenye haki ni chemichemi ya uzima, mbali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Sikia hii ni Proverbs 11, Proverbs 10:11. Nimerudi nyuma. Inasema ya kwamba kinywa chake cha mwenye haki ni chemichemi ya uzima, mbali jeuri hufunika kinywa chake na mtu mwovu. Vinywa za wenye haki, vinywa za wenye haki, watu ambao wenye haki wanafili hiyo uchungu, wanaona maovu, wanasikia kama ni hao, na wanasema ya kwamba chemichemi hutoka ndani yao, chemichemi ya uzima, chemichemi ya kusema ya kwamba wacha tulipisha kizazi. Chemichemi haiwezi kutoka ndani ya mtu mwenye haki ya kulipisha kizazi. Chemichemi inayotoka ndani ya mwenye haki ni uzima, kutangaza uzima katika nchi ya Kenya, kuombea president, kuombea wale ambao wanafanya kazi nao, tukapata kuombea Mungu akapata kuwapatia hekima ambayo watalidi nchi ya Kenya, sio kulipisha kizazi, sio kulipisha kizazi. Nikiangalia wanasiasa katika maandamano walikuwa, lakini walikuwa na magari. Ni vijana ambao wanatumiwa, wanawacha damu yao ikimwakika, hao wanaingia kwa magari, wanarudi kwa manyumba, wanaanza kuwatazama. Nilisema ya kwamba kuna siku nilisema ya kwamba on Tuesday, munisamee tu, kuna siku nilisema on Tuesday, hawa politicians wanatumiwa machina. Ukiangalia machina ambao wanapewa si hiyo machina, wanatafuta kura, wanatafuta umaarufu. Waniite mwizi ama waniite mchawi, sio wachawi, sio wezi. Wanatumia machawi ili kushika maindi zenu, kupata kura yenu, ili wakapata kuingia katika kwa kiti. Wakimalizana kuingia kwa kiti, wanakutana, ni marafiki sana, wanakunywa chai, wanakula, wanakaa pamoja. Lakini wewe wanakuacha hauna mkono, wanaacha umezika mtoto wako, wameacha mama yako alizikwa kwa sababu ya maandamano, kwa sababu ya kura. Wewe umezikwa, watoto wako wamezikwa, wewe hauna namna ya kutembea. Hao wako wazima, wako wazima wamekaa. Ni jina tu walitumia kwa njia, mimi ni mwizi, huyo ni mwizi, huyu anafanya nini, huyu ni mchawi. Kumalizana hapo, wanaenda wanakuacha, hauwezi ukafanya kazi, miguu ziko paralyzed, mikono, kichwa iko na bullet, haiwezi katoke, hauwezi ukafanya chochote, huwezi kujifanyia chochote. Sisi wana Kenyans wanakupatia picha kama hiyo, unakaa uko hopeless, hauna matumaini yoyote, maana umeenda hospitalini hauna miguu. Kuna wengine niliona wako na bullet ambazo ziko katika mwili haziwezi zikatolewe, wanatembea na miti na walizaliwa vizuri, hawawezi wakafanya chochote kwa sababu ya kutumia mimi ni mwizi, huyo ni mwizi, huyo ni nani, huyo ni mchawi.
Kama tunataka kutangaza amani ya Yesu nchi ya Kenya, tukapata kuomba, tangaza Yesu, tangaza amani, tangaza amani ili ukapata kuokoa mtu fulani, kijana fulani, ukapata kuokoa mama fulani, ukapata kuokoa dada yako, ukapata kuokoa ndugu yako mahali alipo. Maana kuna vijana wako hopeless, hawezi wakafanya kazi, hawezi wakaenda popote, maana bullet zimejaa kwa mwili zao, wameumia sehemu fulani, hawezi wakafanya chochote. Wako hawana matumaini yoyote, wako tu kwa sababu ya kitu kidogo. Mimi nilisema ya kwamba ukiona vita zimeanza, kimbia mbio. Nimeona msichana ambao wanasema ya kwamba ni hero. Mimi ninasema kama dada yenu, kama ndugu yenu. Huyu msichana mwambie sio hero, mwambie kile amefanya. Kama ako hai, mwambie ya kwamba akapata kutumika kwa ajili ya Yesu Kristo, akaleta wengi kwa ajili ya Yesu Kristo. Hapo sio hero, maana State House kuingia iko secured. Iko secured. Uwezi ukaenda una chochote, una chambo, unataka kuingia hiyo side nyingine. Unatafuta nini? Uwezi ukamfikia president. Mimi nakwambia iko secured kabisa. Hao walifika tu, walifika State House ile shule, hawakufika ndani, maana hapo pahali pako security iko tight sana, huwezi ukafikia. Niliona maandamano ya kitambo ilikuwa inafanya vizuri sana. Watu walikuwa wanatembea, wanatembea, kama ni ofisi la afya wanaenda wanasimama hapo, wanakaa chini, wanasema kila ambacho walikuwa wanataka, wanaondoka. Nilikuwa naona hivyo kitambo, lakini siku hizi maandamano ni ya fujo, maana uchawi imekuwa mingi. Kenya haichakuwa kama Kenya ya kitambo, imekuwa Kenya ingine. Unataka kuona amani Kenya? Unataka kuona vijana wakiishi wakifanya kazi? Waombee. Omba, tangaza amani. Na unapowaombea, watafuta walipo wengine, tutawashika mikono tukiwaingisha ndani ya kanisa by force, wakapata kuombewa ili wakapata kutolewa roho ya kifo ambayo wametangaza. Mimi walitangaza mpaka nikawa na machozi mengi, ati ninaenda mbinguni. Unaenda mbinguni wapi? Nani alikwambia ukitoka maandamano unaenda mbinguni? Unaenda kule ambako utaumia zaidi kushinda bila umeumia hapa chini ya jua. Jinsi unavyosema. Tumeona wengi wamekuwa na bullet. Na sio kwamba ninasema ya kwamba narudia polisi ama ninarudia vijana. Wote tutangaza amani. Tukitangaza amani tutaishi kwa amani ya Yesu Kristo. Ukiangalia verse 11 Proverbs 11:10 inasema ya kwamba 10:11 inasema ya kwamba kinywa ya mwenye haki ni chemichemi ya uzima. Maana huwezi ukasimama kama mchungaji useme ya kwamba siwezi kuombea Kenya. Siwezi kuombea. Nimeona hiyo video imetembea sana, siwezi kuombea Kenya. Na wewe ni mchungaji, uko na watu wengi, unachochea vijana. Wanapotoka wanaenda kwa maandamano wanakufa. Hiyo damu inaenda wapi mchungaji? Hiyo damu inayomwagika inalia kwa mchanga. Na inapolia unaona watu, hiyo damu inapolia kwenye mchanga ambapo aliuliwa, inapolia unaona wanapotoka kwenda kwa maandamano, unaona ingine inamwagika. Maana hiyo damu ingine iliyomwagika inalia kwa mchanga. Kisasi kinakuja tena, unaona damu ingine inamwagika. Ndio maana unaona tumekuwa wakienda maandamano ni lazima mpaka watoto wapoteze maisha yao, wapoteza damu imwagika tena. Hiyo damu iliyomwagika ingine bado inalia. Wachungaji, tuombe hiyo damu iliyomwagika mwaka iliyo miaka ambazo tunaona wakienda kwa maandamano zinamwagika damu zinalia. Tukiomba kama kanisa tunyamazishe hizo damu na damu ya Yesu Kristo, Kenya itakuwa na amani. Maana kuna kisasi ambacho kinalia chini ya mchanga, inataka kulipisha kizazi. Ndio unaona mauaji inakuwa mengi. Ukiona mchungaji akisema omba omba, usirudie kusema ya kwamba tunataka justice. Na justice yenyewe tunalipisha kwa damu, tunamwaga damu. Huyu kijana ambaye nimeposti juzi alisema ya kwamba zaidi tunavyoenenda, zaidi tunavyopoteza wengi. Na amesema ya kwamba tutakapomuitanisha Mungu kutoka juu mbinguni, Mungu atashuka na ataokoa na ataleta amani. Ukimsikiza vizuri, Niliona mchungaji alikomende hapo, mchungaji mwingine alikomende hapo vibaya, nikatoa hiyo message. Na ni mchungaji huyu, ni kijana Gen Z aliraise idea yake, akasema ya kwamba tumefanya kila kitu na tumekufa wengi. Akasema ya kwamba tukitumia hii njia ya kulilia Mungu katika streets, tukimuitanisha Mungu akapata kuokoa nchi yetu, tutaona Mungu akitenda maajabu. Nisemee hapo tu. Nasema ya kwamba kinywa cha mwenye haki ni chemchemi ya uzima, ya uzima. So wapendwa ambao tumeokoka, wapendwa ambao tunaingia Christians, vinywa zetu zinatakana kutoa chemichemi ya uzima. Tutoe chemichemi ya uzima katika vinywa zetu, tukapata kuokoa kizazi hichi, kizazi ambacho tuko katika wakati wa sasa. Na tukiendelea katika Peter, sitasoma Corinthians, wacha nisome Peter peke yake. 1 Peter 4:8 inasema ya kwamba zaidi ya yote iwe yote iweni na juhudi nyingi kwa nyinyi katika kupendana, kwa sababu ya upendo usitiri wingi wa dhambi. Nirudia 1 Peter 4:8 inasema ya kwamba zaidi ya yote iweni na juhudi nyinyi kwa nyinyi katika kupendana, kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Kama wengi unajua ya kwamba kama umekuwa na machungu ndani yako, umesikia jinsi ambavyo wimbo wa Solomon Mkubwa amesema ya kwamba alipotendewa jambo ambalo likafika wakati mpaka kukatwa mkono, ikaoza, ikabidi wakate. Alipokuwa na grow, alikuwa na machungu ya kulipisha kizazi. Ikafika wakati ambapo Mungu alimwambia nataka ukapata kusamehe. Alijua ya kwamba akilipisha kizazi, mauaji, damu itamwagika. Akasema ya kwamba nataka kutumika na wewe ili ukapate kukua ushuhuda kwa wengi ambao wako na machungu ndani yao, wanataka kulipisha kizazi kwa ajili ya yale ambayo walitendewa. Amani ya Yesu alipishana na Mungu kwa muda. Ukisikia ushuhuda wake akisema alipishana kwa muda, na alipoachilia akasamea hao watu waliomtendea, akakatwa mkono. Mungu alimponya mkono kabisa. Akona mkono mmoja, lakini ni ushuhuda kwa wengi, maana anatumika kwa njia ambayo si ya kawaida. Mimi husikiza nyimbo zake kwa wingi sana. Na ukitazama wengi ambao tumeachwa, wengi tumeachwa, wengi tumetendewa mambo ambao tumekaa na bullet kwa mwili, wengi ambao tunaona wako hospitalini na machungu, wazazi, marafiki, ma sisters, ma brothers wako na machungu kwa ajili ya kile ambacho kimetendeka. Na neno la Mungu linasema ya kwamba tutakapoachilia hawa ambao wako hospitalini, tunaomba tu roho ya Mungu ya huruma ikapata kukua juu yenu, ili Mungu akawaponye roho zenu na miili zenu, ili mkapata kuwasamehe wale ambao walitenda mabaya, ili Mungu akapata kuwaponya mkapata kutoka pale ambapo mko. Najua ni uchungu kupoteza kijana mdogo, kupoteza kuona kile ambacho kinatendeka. Wazazi ambao wameumia kwa hali hii, tunaomba Mungu akapata kuwaponya. Ni kidonda haiponyeki haraka, maana kidonda hata kumpatia pesa bilioni ngapi, hiyo kidonda anapolala, anapoamuka ako na pesa, anakula, analala. Anapoamuka anakumbuka mtoto, anakumbuka mzazi, anakumbuka kile ambacho kilitendeka. Yaani roho bado iko na machungu na iko na kidonda ambayo haiwezi kaponya, inachukua muda ikapata kupona. Tuwaombee, tuombee wale wako hospitalini, tuombee nchi ya Kenya, tuache kuitanisha maneno, tuache kulipisha kizazi, maana tunapolipisha kizazi ndipo tunapoteza wengi. Na kanisa tukapata kuomba altars ambazo zina demand, zinaitisha damu katika nchi ya Kenya. Maana tunaona barabarani vifo ambazo si za kawaida. Hiyo si maandamano. Tunaona watoto wanatoka shuleni wanapata accident, damu inamwagika, watoto wanaenda hivyo. Hiyo sio maandamano, ni altars ambazo ziko katika barabara. Ndio nawaambia ya kwamba ukifuatilia mchungaji wa Mountain Deliverance Church utaelewa kile ambacho ninasema ndani.
Ni altars ambazo zimewekwa katika barabarani. Tuombee barabara zetu, tukapata kuombea anga ambalo tunaona vifo ambazo zinakuja si za kawaida, adoption, tukapata kucancel hao watu ambao wana adapt vijana wana adapt, maana wakiadapt tunapata wamekufa. Ni anga la kifo ambalo unaona limejaa katika nchi ya Kenya. Tushikane mikono tukapata kucancel yoyote ambaye ana adapt watoto, tukapata kutuma mishale ya moto. Yeye anayoingisha watoto katika hali ya kifo, hiyo kifo ikapata kumpata yeye, akapata kukufa. Baada ya hao watoto tukapata ku exchange kifo ya hao watoto wanao adapt. Yeyote anayetupa, anayetumana watoto wakapata kushikwa mateka. Yule ambaye anatuma ndio tunataka kudili na yeye, tukapata ku exchange vifo ambazo anapeana kwa watoto wanakufa kwa wengi, yeye akapata kukufa. Na wale ambao wanashika, tunaomba wanashika watoto kwa adoption, wanapeleka kwa mkubwa wao. Wale ambao wanaoshika watoto kwa adoption, wale ambao yule ambaye anapelekewa, tunawashikanisha pamoja katika nchi ya Kenya, tunawaingisha wakawe maiti badala ya hao watoto wanaouliwa mapema. Itakuwa serious jinsi ilivyo, maana sisi ambao tunamjua Mungu tutapendua hiyo kifo ambao wanatakia watoto wakapate kukufa. Tukashika huyo mkubwa kwa maombi, tunamuunganisha na wale ambao wanawashika watoto, tunawaweka pamoja, tunawaingisha katika makaburi hayo wanayoyaingisha watu. Maana tusipofanya hivi wengi watakufa. Tutashika mkubwa mwenye kutumana, enda ushika hao watoto wanafanya hivi, enda ushika hao watoto wanafanya hivi, watoto vijana wale ambao wanafanya adoption. Adoption sio ya maandamano. Kuna kikundi ambacho kimeingia Kenya kinafanya adoption, na tutakaposhika katika ulimwengu wa kiroho watashikwa katika ulimwengu wa kimwili. Tutakapokuwashika katika ulimwengu wa roho, maana hii yote inatendeka katika kiroho na inakuja kutendeka katika kimwili. Tunaona kwa macho wakikuwa adapt, lakini mwanzo walikuwa wameanza kupanga katika kiroho, na walipopanga katika kiroho inakuja kutendeka katika mwili. Tunaangalia na macho, wanapoadaptiwa, wanapopotea, ilianza katika ulimwengu wa roho. Ndio hayo mafunzo tunapata katika Mountain of Deliverance Church, Nairobi, Nakuru. Wanashikwa katika kiroho. Sisi tunaona katika mwili wakibebwa, lakini ilianza kiroho. Tukianza maombi katika kiroho, tutawashika katika kimwili. Na tunaanza, tulianza na tunaendelea. Tunataka kuwashika katika kiroho ili wakapate watu wakapata kuwatazama katika macho hivi. Kumbe alikuwa na nini? Alikuwa na hii kazi. Tutawanasa katika ulimwengu wa roho. Tutawanasa kwa maombi. Tutawanasa. Tutasacrifice juu ya nchi ya Kenya ili tukapata kuokoa wale ambao wamebaki. Na kama umeumizwa, wapendwa, tunaomba ya kwamba samehe, usichochee katika online. Usichochee. Please, usichochee. Ukiona mtu akisema ya kwamba hatujatosheka bado tunaenda, mkulu akapata kushuka chini. Mkulu akapata kushuka chini, na utaona kazi ambayo Mungu atafanya. Umeona, nimesoma Proverbs 10:11 inasema ya kwamba kinywa ya mwenye haki, kinywa ya mwenye haki ni chemchemi ya uzima, mbali jeuri hufunika kinywa chake mtu muofu. Inasema 11 inasema hivi, kinywa inasema kinywa chake mwenye haki ni chemchemi ya uzima. Kama kinywa yako iko chemchemi ya uzima, tangaza, tangaza amani ya Yesu, tangaza amani, tangaza peace popote ambapo unaona. Usitaka picha ambazo unaona zimetandazwa kila pahali. Tangaza amani na ukapata kuombea wale ambao wameachwa, wale ambao wameachwa, wasaidie kila ambacho wanataka kusaidiwa, waombee. Na Usifanye ikapata kuenda kila pahali. Ukipata kitu, ukipata mtu anatangaza amani, taka hiyo tangaza, weka katika wall yako. Ukiona katika TikTok tangaza mtu ambaye anatangaza amani. Media ambazo zinatangaza amani, share, share, share kila pahali, ili ukapata kuokoa maisha, ukapata kukul vijana wengi wakapata kurudi chini. Poleni sana, niliingia nilipoona kuna race ya anga ya hasira mingi, ikapiti nikapata kuingia na wimbo wa Solomon Mkubwa. Nikapata kuona ninaweza kuokoa kijana, ninaweza kuokoa msichana, ninaweza kuokoa nani huyo, wale ambao wako katika hii akaunti yangu. Please, kama we ni kijana, tangazia huyo kijana mwingine. Kama kijana alisema hapa maandamano ile ambaye itakuja, ile ambaye tunaomba ikuja, ile ambaye ni maombi na kulilia Mungu, Mungu akapata kuokoa nchi yetu. Hiyo haitamwaga damu, maana tunamuitanisha aliyetuumba, yeye ambaye anatawala nchi ya Kenya. Na tuombe sana, tuombe, tuombe. Pastor Evans, Julia, Samuel, nimeona sistangu Ruru. Tukapata kuomba na kutangaza amani ya Yesu Kristo ili nchi ya Kenya ikapata kuponya. Najua ya kwamba machozi ni mingi, machungu ni mingi, lakini usifanye ikakuwa mingi unapochochea. Unapochochea ndio inakuwa mingi na wengi watakufa. Ninaomba tutangaze amani ya Yesu Kristo, na tutaona Mungu kwa wingi, na tutaona upendo wa Mungu kwa wingi, maana neno linasema ya kwamba upendo wa Mungu, inasema ya kwamba upendo wa Mungu usitiri makosa, inakava makosa yetu, inakava pale ambapo tulikuwa tunaona machungu yako mengi, na tutamuinua Mungu maana ameponya nchi ya Kenya. Wale ambao wametuacha, tunaombea wale ambao wameachwa, wako na machozi mengi, Mungu akapata kuwapa amani, akapata kuwakumbatia na akapata kuwapa amani na akawaponya mioyo zao. Wakati kama huu tunajua ni wakati mgumu, Mungu akawaponye roho zao na akawapa amani. Na kitu ambacho ninaweza kusisitiza ama ni kitu ambacho ninaweza kusema kukazia mwendo, ninasema ya kwamba Christian sisi ni chemi chemi za uzima. Maneno ambazo zinatoka katika vinywa zetu zikapata kuwa za uzima, sio maneno ambazo zitaua. Lakini tunataka kuwanasa wale ambao wanafanya hii kazi, maana tunajua kuna mwanzilishi. Tukiona maafa yakiwa mengi hivi, kuna yule ambaye ameanza hii, na huyo ndio mkubwa wenyewe anayetumana enda adapt vijana. Huyo ndio tunaanza naye kumnasa katika roho, maana alianzia kiroho kupanga haya mambo jinsi atanasa vijana wa Kenya wakakufe. Na sisi tunataka kumnasa kuanzia roho ili akapata kuonekana katika mwili, ako chini ya mchanga. Maana hakuna kupembeleza mtu ambaye anamaliza kizazi, analeta machozi mengi katika nchi ya Kenya, tukapata kumuacha, tukasema hakuja kuokoka. Hapana, tutamnasa katika kiroho na tutamuingisha kwa kaburi kupitia maombi. Tutamuingisha kaburi. Ndio unaona deliverance wanasemanga, huwa wanahubiri wanasema ya kwamba haifai witchcraft ama mtu ambaye ana witchcraft ama sorcerer apone. Haifai apone, inafaa kufe, maana amehangaisha maisha mengi. Ameweka wazimu kwa watoto wa watu, amehangaisha watoto wa watu wengi. Jesus. Acha iishie hapo. Nitafuta vile nitaweza kuiokoa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Mbarikiwa sana, muwe na siku njema. I think nimepoteza nini? Kopoa. Thank you Jesus.
Asante Bwana. Mbarikiwa sana, muwe na siku njema. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Hallelujah. Hey, Jesus, you are so sweet. You are good, you are good, you are good, you are good. Still iko hapa. Hallelujah. Utukuzwe Yesu, utukuzwe Bwana. Mungu mwema.